Kuhakikisha kwamba mambo yao yanakuwa ni mazuri na yanakwenda sawa bini sawia. Sasa imekuwa ni upande wa makapteni. Yes, wote waka nyakati tofauti wamecheza Coastal Union na wanafahamiana vyema. Picha pamoja hapa anasubiriwa Kelvin Patrick kabisa wa mchezo. Unamwona Jonisi anamwambia vipi baba, itapigwa picha upo hapa. Kwa upande wa Geita Gold, yes, namwona ingizo jipya ni kiungo mkabaji kijana Daudi Rashidi. Dodoma Jiji, na kama kawaida wachezaji wengi ni wale wale isipokuwa Muhsin Makame anaonekana kuanza kwenye kikosi hiki cha Dodoma Jiji. Habib Seif naye pia yuko nje. Fred Felix Minziro, mmoja ya makocha ambao hawataki. Upande wa pili huku ni Melis Medo, kocha mkuu, pembeni yake yuko Kasim Liogope, na sasa yuko sawa sawa, anauliza kama mambo yako BA ili tuweze kwenda. Basi mambo ni BA kwa filimbi hiyo ya mwanadada kutoka Bukoba mkoani Kagera, Jonisia Kabakama Rukia, inaonyesha kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 hizi. Sebu Sebu anapanga wenzake Salmini Dihoza atumbukiza kwa lango la timu ya Geita huku na kaa uzuri anakamata goalkeeper Sebu Sebu Samson. Ade kaitupa kwenye njia ndani kule kumtafuta mwana Kibuta. Ingiza chini chini ndani kule, anatuliza ndani ya boksi. Nafasi ile. Tumbukiza ndani kubwa kule, goalkeeper amepangua. Nafasi ile kwa Dodoma. Anapigana wenyewe kwa wenyewe. Amesukumwa wakati huu goalkeeper. Mwaterema ameenda pembeni. Anajitangulizia mwenyewe Hassan. Hassan Mwaterema anaingiza ndani huku, cheza goalkeeper anatoa nje mpira ule kona. Naambia Zidane na Dodoma hapa. Pambana pambana, jaribu shuti la chini chini ile, cheza na kwenda nje. Mwana tumbukiza ndani kule, nafasi nzuri ile kwa Dodoma. Bado anagangamara. Emmanuel Martin. Zidane ataonesha uzidane wake. Ndio kaingiza ndani kule, cheza goalkeeper anaipangua bado. Oho. Alimwambia tulia tulia. Akamwangalia akaona hata madaktari waingie, lakini bwana wewe kadi ya njano inakuwa zawadi yako. Hoza tumbukiza kubwa ndani kule, cheza goalkeeper. Natumbukizwa chini chini ndani kule. Kauzuri mabeki wanaotoa nje. Ana lakini anaambiwa amekita ngele. Emmanuel Martin kwa Geoffrey Manyasi. Kadi ya njano ya pili ya mchezo. Stand United chama lawana, akina Salamba, akina Mayanga. Tumbukiza chini chini ndani kule, cheza golikipa na mtoka nafasi ile. Oh, maridadi kabisa, anamalizia rebound zile. Amos Charles Kadikilo. Shuti lile lilikuwa kubwa kiasi kwamba golikipa kabidi tu alipangue. Akaokota dodo chini ya mwarobaini Amos Charles Kadikilo na kuiandikia timu yake goli. Kwa kumbukumbu zangu hili ni goli lake la kwanza msimu huu, akilipata raundi ya 20 huku ikimchukua michezo 20 kupata goli, na kwa nafasi yake ya beki sio mbaya. Pigwa shuti la maana kweli kweli, Kalambo akatema mpira ule. Kadikilo alikuwa na umendea mendea pale, akakutana nayo akauweka kwenye nyavu, akaambiwa bado, anamwambia Kalambo bado, dhahabu ina bei kubwa kuliko zabibu. Kweli zao la biashara na chakula, lakini dhahabu bei yake bado iko juu. Dakika ya mwisho kabisa ya kipindi cha kwanza,
Message ya kwanza ni mechi ambayo mara nyingi sana huwa inatumika kwenye mazingira ya nguvu na
filimbi ya Jonisia Rukia ikiashiria tunakwenda kuzianza dakika nyingine tena. Inatumbukizwa kubwa huku kwenda nje, bado anababatizia mtu ile Daudi, imeweka kwenye njia ndefu ndani huku, imewekwa kwenye njia na Collins. Zidane ndani ya box atafanya nini? Tumbukiza kubwa ndani huku, lakini hakuna mtu wa kumalizia. Adeyum anatumbukiza nyingine ndefu ndani kule, bado inazagazaga. Zidane anaiweka ndani kumtafuta Collins pale, amenyanyua daruga lile. Ah, cheza maridadi sana ile. Geoffrey Raphael kai kwa mtu chini ile, alinyanyua uzuri sana ile Zidane, lakini control haikuwa upande wake. Hiyo ndani akacheza uzuri pembeni kule, Mwaibindi akaenda kutulizwa. Kadi ya njano kwa Kevin Yondani, alienda apige free kick yeye, alafu alipofika akauacha.
Mwana akiweka pembeni huku Taiwai Anderson kauchelewa, mpira umekwenda nje ule. Anaitwa mtu, kadi iko mkononi. Daudi Rashid anaonyesha kadi ya njano akiweka sawa sawa mambo yake. Jonisi Arukia akataliwa mpira ule na Mwaibindi. Mwaterema, Collins Opare, bado advantage bado anapewa na sasa foul. Kila mmoja anataka foul. Geita akitaka na Dodoma pia wanaitaka. Moja kwa moja, nafasi nyingine tena leo kwa Kadikilo. Kadikilo, goal kick. Mwamuzi hajaona kama kuna nguvu yoyote ya ziada, na kweli hakukuwa na nguvu ya ziada ya ukabaji. Daudi Rashid anatoka, mabadiliko ya kiufundi sana, sababu Daudi Rashid ni kiungo mkabaji, Edmund John ni mshambuliaji. Haya, anaingia nao ndani huku Mwaterema Hassan. Mwaterema anaingiza chini chini kule na uzuri wanaondosha. Na nikwambia mwamuzi aliwaonya mapema, huwezi kwenda kulia kutafuta mpira ukarudi kushoto. Na kwa sababu alimwambia kabla ya mechi kuanza, ile ndiyo zawadi yake. Nafasi ya Zidane Ali. Paul Peter Kasunda weka pembeni kule, nafasi ile Edmund John anaingia ndani ya boksi, bado Edmund John do. Aha. Kafanya kazi kubwa kweli kweli. Alipopata mshahara sasa ndo hivyo. Siku moja tu kitambaa cheupe ngoma imekwisha. Tarehe 2 huna hata 100. Sema unataka nini tena? Kimbilia kule Geoffrey Raphael kwa kujiamini kabisa, wawili wako chini. Anaambia hapana, tutaona. Alituliza ya kwanza, naam, haikuwa na faulu. Alivyoenda Opare ndiyo akasombwa. Adeyum Sale babatiza ile ndosha. Kanuni ya sasa ni ngumu sana pale kupata penati. Eneo la pili kufika la tatu ndo kuna kwa mtihani, ukigawa uwanja kwenye sehemu tatu. Anaweka kwenye njia ndani kule Maguli. Oh, goli la pili. Anajichanganya pale beki na kipa wake. Alijichanganya pale beki na kipa wake katika mpira ambao kuonekana kuwa na madhara yoyote. Mpira kuonekana kama vile angeweza kuwahi bwana mdogo Edmund John, kama nimeona vyema ni yeye. Ngoja nitathibitisha hilo. Elias Maguri alipiga katikati ya golikipa na beki, ikaonekana kama mmoja hivi anaweza kauwahi, wakajikuta wote wanauacha. Pasi maridadi aliweka kwa kichwa ile Captain Lianga. Maguli akapiga katikati ya beki Adeyum Sale na goalkeeper Alon Kalambo, wote wawili wameukosa. Kijana Edmund John aliyoingia kipindi cha pili anaweka mpira nyavuni. Geita Gold wakiendelea kuongoza Nyankumbu. Minziro akiangalia muda wake. Piga kubwa kuna Salmini Idi Hoza, gonga kichwa kile mpira ule. Sasa maji yanashuka. Hii ndio foul ambayo alicheza beki wa kati Geoffrey Raphael. Akamind kweli kweli, kocha anasema akamind. Na huo ndio mpira ambao alilalamikia Dodoma. Ukicheki pale dhamira haikuwepo. Sasa tegemea Miles Medo naye alichachamaa kweli kweli, lakini Ali Simba akamwambia bana, tulia, weka tu kwenye eneo lako, lalamika we, lakini kwenye mipaka yako. Hiyo ndani shughuli iko pale pale. Mwaibindi kajitangulizia mwenyewe, anazuiwa na mwamuzi anajisachi. Kama nakumbuka vizuri, ana kadi ya njano.
Kama anakumbuka vizuri, Salmini Dihoza ana kadi ya njano. Ngoja asome mwamuzi. Akiona jezi nambari 6 tu shughuli imebadilika. Kama nakumbuka vizuri, taangalia kumbukumbu zangu tena. Lakini kipindi cha kwanza nakumbuka alipata kadi ya njano. Yeye na Emmanuel Martin. Inatumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile kwa uzuri golikipa wakati wa Aaron Kalambo. Kabumbu simama na anakumbushwa hapa. Ndio amekumbuka, ndio nilisema kumbukumbu zangu alishapewa kadi ya njano kipindi cha kwanza. Kwa ile ilikuwa ni ya pili. Anaitwa Salmini Dihoza. Hawezi kucheza na kadi mbili za njano uwanjani. Kadi ya pili. Hapa sasa kuna na majadiliano, lakini nakumbuka alionyeshwa kipindi cha kwanza alikuwa ni Salmini Dihoza. Nakumbuka vyema. Kadi imekuwa nyekundu. Wanamuonyesha kwa Kibuta, lakini Kibuta kwa kumbukumbu line anakumbushwa na yeye. Kibuta anaing'ang'ania kwamba nilipata mimi, alipewa na line 1 pia aliiweka kumbukumbu. Hawezekani wakasahau wote. Fourth official kakumbuka, line 1 kakumbuka, Kabombe pia nakumbuka. Dakika ya 30 ilikuwa, dakika ilikuwa ya 30. Nilikuwa na rekodi na mimi. Kwa mujibu ya utangazaji wetu huwa tunaandika kumbukumbu. Ila alionyeshwa kadi dakika ya 30 kipindi cha kwanza, mtaalamu wetu akiipata, mtaalamu wetu Jackson Lupanda kama anaweza kaipata tutaionyesha. Ilikuwa dakika ya 30. Ilikuwa dakika 30 niliandika. Kibuta anaing'ang'ania iwe ya kwake, lakini kadi hii hapa dakika 30 alionyeshwa, ndio alimkata Daniel Yanga, kadi ya njano alionyeshwa. Hii ndio ilikuwa ya kwanza dakika ya 30. Ilikuwa dakika ya 30 na hii ni ya pili sasa ambayo inakuwa ni red card. Mwamuzi yuko sahihi. Kibuta pale anatengeneza mazingira tu ionekane yellow ilikuwa ya kwake, lakini mwamuzi alikuwa yuko sahihi. Adeyum bado inazagazaga kule, geuka nayo ile penalty, wanapata penalty. Mwanatanga piga ile bwana. Kwa wenye kumbukumbu wanakumbuka, amerudia kile kile kwenye mechi dhidi ya Coastal Union. Kwenye mechi dhidi ya Coastal Union alifanya hivi hivi, kaenda kupiga kapiga tena vile vile. Inaonekana kama hawana bahati hivi. Kumbukumbu zangu za karibuni sio chini ya penalty 5 wamepata wakazikosa, yani wamepata kupiga lakini hawakufunga goli. Mambo yamebadilika sasa. Geita watafanya nini? Imetumbukizwa ndefu ndani kule, lakini imekuwa kubwa sana, lakini amecheza foul ile Paul Peter. Tackling from behind ile, na mwamuzi sio mchoyo, anaruhusiwa kuzigawa tu bwana. Naam, 90 dakika zikimalizika, mimi ni Pascal Kabombe, Geita Gold magoli 2, Dodoma Jiji 0.
Dakika 45 za dakika 90 za mchezo kati ya Geita Gold dhidi ya Dodoma Jiji zimetamatika kwenye uwanja wa Nyankumba.